Wachezaji wa Yanga walipoteana kabisa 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 kipindi cha kwanza na hata cha pili. Nadhani mbinu za coach Luke zilifeli moja kwa moja, na ndio maana alifanya mabadiliko ya hapa na pale kipindi cha pili.
Yes, kwa kuanzia na Yanga ambao umewazungumza, nafikiri moja ya sababu kubwa ambayo nadhani iliwaondoa kabisa katika hali nzuri, nafikiri kwanza kuwatumia wachezaji ambao walikuwa hawana match fitness, kwa maana hawakuwa na fitness, hawakuwa na uwezo wa kupambana ule wa 100% kama ambavyo pengine tumewazoea. Kama unakumbuka Papy Kabamba Tshishimbi tangu mwezi Machi hajacheza mechi yoyote ya kiushindani, lakini unakwenda kumchezesha mechi kama hii ambayo ilikuwa ni mechi ngumu. Tunaweza kusema ilikuwa Yanga walilazimika kucheza kamari ambayo kimsingi imewafelisha, naweza kusema katika mechi ya leo. Shishimbi hakuwa fiti. Haruna Niyonzima tunakumbuka aliumia kwenye mechi ya Yanga na Biashara, na baada ya pale akawa anaonekana kama ni mtu ambaye alitakiwa kutulia ili aweze kurejesha ile fitness yake, na yeye pia ameanzishwa kwenye mechi ya leo kutokana na uzoefu wake, lakini amedhihirisha pia kwamba ni mtu ambaye hakuwa fiti kwa 100%. Hao ni wachezaji wawili ambao walikuwa wanacheza katika eneo la kiungo ambao kimsingi walimpa mzigo mkubwa sana Faisal Salum, ambaye katika eneo la kiungo la Yanga ndio mchezaji pekee ambaye unaweza kusema alikuwa na ile fitness ya 100%. Lakini vile vile Bernard Morrison ambaye kimsingi watu wengi walikuwa na matarajio makubwa na yeye, lakini ukumbuke ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu kidogo kuna mambo yake hayaendi sawa na timu. Ni kama mchezaji ambaye amelazimika tu kutumika katika mchezo huu kwa sababu ambazo pengine ni pressure ya nje ya uwanja ama mambo mengineyo, lakini kimsingi Morrison na yeye hakuwa katika shape nzuri, na ni mtu ambaye kwanza kwa muda mrefu hakuwa na train na team. Alivyorudi kutrain akacheza mechi moja tu na baadaye anakuja kuingia katika mechi ya dabi. Kwa hiyo unaona kwamba maeneo haya matatu ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yaliwaangusha Yanga na kuwafanya waonekane wamepotea. Lakini ukigeuka kwa klabu ya Simba ambao wamekuwa ni washindi wa kwanza kabisa binafsi, mara zote Priska, ukitazama katika soka kumekuwa na utamaduni wa kwamba timu inaposhinda wanakumbukwa zaidi wachezaji, timu inapopoteza anazungumzwa zaidi mwalimu. Lakini mimi leo ninakuwa tofauti kidogo, naanza kwanza kutoa credit za dhati kabisa kwa kocha Sven Vandenbroeck. Amefanya kazi nzuri sana kusema ukweli ya kuendelea kuisoma na kuielewa timu yake. Hiki ni kitu kikubwa ambacho nafikiri wiki iliyopita niliwahi kukizungumza hapa kwamba kadri siku zinavyokwenda Sven anaonekana anaendelea kuielewa timu yake, anaendelea kuelewa tabia za wachezaji wake, anaendelea kujua kila mmoja ana umuhimu katika wakati gani kwenye kikosi chake. Na tumeona leo approach ilikuwa ni nzuri sana. Kuanza na double holding katika eneo la midfielder ni moja kati ya silaha kubwa sana ambayo iliwasaidia Simba. Jana wakati tunabashiri vikosi hapa nilizungumza hii scenario ya kuanza na Furaha pamoja na Jonas Mkude. Faida yao kwa mechi ya leo haikuwa tu kwenye kuwafanya Simba wawe salama wasipokuwa na mpira kwa maana ya kusaidia kujilinda, lakini pia walikuwa na msaada mkubwa hata Simba inapomiliki mpira. Tunafahamu Mkude ni mchezaji ambaye ana wasifu mzuri sana kwenye kucheza pasi fupi fupi. Furaha tunafahamu one touch ambazo amekuwa akifanya mara nyingi kiwanjani. Ilikuwa inawafanya Simba wakiwa wanamiliki mpira kwenye eneo la katikati wanakuwa comfortable kwa sababu hakuna anayeung'ang'ania mpira kati yao. Mkude, Furaha walikuwa kazi yao kubwa ni kuwatafuta sasa wale viungo wa ushambuliaji wa Simba ambao ni Francis Kahata, Chama pamoja na Miquissone, wanaotafuta space za kuwawekea mipira ili waweze kutengeneza mazingira ya Simba kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Sven alifanikiwa kwa kiasi kikubwa katika namna ya kuapproach huu mchezo. Lakini kwa wachezaji, credit za dhati kabisa unaenda kwa mtu kama Kennedy Wilson katika idara ya ulinzi. Moja kati ya changamoto ambazo tumeziona mara kadhaa kwenye mechi za Simba ni namna ya kuokoa mipira ya cross, ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini leo Kennedy kwa kiasi kikubwa alifanya kazi nzuri sana kudhibiti cross zote za Yanga ambazo zilikuwa zikitokea, hasa upande ambao Juma Abdul anacheza upande wa kulia, ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wakipiga cross kutokea kule. Kennedy alikuwa amefanya kazi nzuri sana kwa kutumia urefu wake, akawa anaifanya Simba iwe salama. Lakini katika safu ya ushambuliaji John Raphael Bocco, pamoja na kwamba hakufunga goli Priska, lakini unaona aliplay part kubwa katika kupatikana magoli mawili ya klabu ya Simba, kwa maana goli la pili ambalo alifunga Chama, unaona movement ambazo Bocco alikuwa akifanya Na namna ambavyo alikuwa anajaribu anawatawanya ama anaharibu ule mpangilio wa defense nzima ya Yanga, na ilikuwa inatoa mwanya sana kwa wale viungo hatari wa klabu ya Simba kuweza kupata nafasi ambazo pengine zingeweza kuwafanya wafunge magoli, na tuliliona hilo kwenye pasi ambayo Chama alimpa Boko. Pengine kama mshambuliaji mwingine angejaribu kufanya mwenyewe jaribio, lakini bado Boko akaona kwamba hayuko katika eneo salama na Chama yuko katika nafasi salama zaidi, akaamua kumpa Chama amalizie. Lakini vile vile goli la Miquissone Boko, wakati lile shambulizi linafanyika, kuna mpira nakumbuka ulikuwa unakwenda sasa kwa Metacha. Boko ndiye ambaye alikwenda kuvuruga mpira ili Metacha asiwe comfortable kwenye kuchukua, na akaurejesha tena nyuma kwa Francis Kahata, na nadhani mchakato wa goli kupatikana ulikwenda kuanzia hapo. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye na yeye aliongoza kwa mfano na alionyesha kwamba ni wale tuseme ni team player, kwa maana anacheza zaidi kwa faida ya timu kuliko kucheza ili Boko aonekane amefunga goli, na ndio maana hakufunga goli, lakini mchango wake ulikuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa katika idara ya ushambuliaji ya Simba. Kwa hiyo tunasema ilikuwa ni siku yao, kila mchezaji alikuwa katika hali yake siku ya leo kiukweli.
Alikuwa bora. Alikuwa bora, alikuwa bora.
Yes.
Umemzungumzia kocha wa Simba ambaye pengine naweza nikampongeza pia hata mimi nikasema kwamba kwangu alikuwa ndio man of the match, kwa sababu wiki hii kuelekea kwenye mchezo huu amekumbana na vimbwanga vya kutosha tu ambavyo pengine vilikuwa na nia ya kuwatoa mchezoni wachezaji wake kwa kuaminisha kwamba kazi imemalizika, lakini alisimama. Vimbwanga vilivyotokea airport, timu kutakiwa kuanza kushangilia ubingwa, lakini unasikia pia kuna vimbwanga vingine vilitokea camp baada ya kuwataka wachezaji wake wapumzike, lakini kuna viongozi walikwenda kwa ajili ya kutaka kitu fulani kifanyike, lakini akazuia, akasema nataka wachezaji wapumzike kwa sababu bado wana kazi ngumu kesho.
Yeah.
Na hapo akakutana na vitisho kwamba wewe muda wako unakwenda ukingoni, lakini amesimamia kile ambacho anakiamini.
Na ni jambo la kumpa credit sana. Mara nyingi hii imekuwa ni changamoto Priska kwa makocha wengi. Wakati mwingine kuna mambo yamekuwa yanaweza yakawa yanafanywa kinyume na taaluma yako, yani yanakutoa nje ya mipango yako kama mwalimu na kikosi chako, lakini yeye amejaribu kusimama imara bila uoga wa kupoteza kazi. Aliamua kusimamia kile anachokiamini, kukataa timu isianze kufanya sherehe sherehe zile wakati bado wanatakiwa wachezaji kuwa na focus ya mechi ngumu ambayo ilikuwa iko mbele yao. Nadhani faida yake inawezekana sasa imeweza kuonekana, tofauti na kama wachezaji wangepewa uhuru wakawa wameanza kucelebrate tangu siku tatu zilizopita, nadhani pengine ingeweza kuwatoa katika ile hali ya ushindani Simba. Na nadhani kuna jambo hapa la kujifunza hata pengine kwa makocha wetu wazawa. Kuna nyakati hupaswi kuhofia kupoteza kibarua kama unachosimamia ni kitu ambacho ni sahihi kwa mujibu wa taaluma yako.
Kuna taarifa hizi ambazo zimeanza kusemwa. Hata ukitazama pia kwenye maoni ya baadhi ya watu wanasema kuna taarifa, wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Ubingwa mara tatu mfululizo, lakini chini ya makocha tofauti, Lechantre, Patrick, ambao nao taarifa zao za kuondolewa zilikuwa haziaminiki kwa sababu ya kile kinachoonekana kwa timu kupata matokeo, lakini baadaye sababu za kuondolewa kwao zilibaki kuwa ndani ya viongozi ambao wao walikuwa wanafahamu nini kinaendelea. Sven pia ameanza kuhusishwa na kuachwa msimu ujao, hata kuwa na sehemu ya kikosi cha Simba endapo hilo likitokea. Tuamini kwamba viongozi wetu wamekuwa hawaamini kwenye timu kupata matokeo, wana sababu nyingine ambayo inawafanya waamini ndani ya makocha
Sasa kusema ukweli inaleta ukakasi sana kusema ukweli, kwa sababu binafsi kwanza kwa Sven muda huu ni msimu ambao ameichukua timu katikati ya mashindano, na nimezungumza mwanzoni hapa, anaonekana kadri siku zinavyokwenda anaendelea kuwafahamu zaidi wachezaji wake, anaendelea kuelewa ni nani anaweza akakuofa kitu gani katika mchezo wa aina gani. Ni kitu ambacho ni dhahiri kinaonekana hiko. Ukiangalia amefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi, Azam Sports Federation timu imeingia fainali. Nafikiri pia kwa sababu wakati Sven anachukua timu nadhani ilikuwa ni kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi Priska. Nadhani kwa kufanya comparison timu namna alivyopewa na namna alivyokuwa na struggle kufanya pre-season ndani ya msimu, manake alilazimika kufanya pre-season wakati msimu ukiwa unaendelea, kwa sababu alilazimika kutafuta kuwafahamu zaidi wachezaji wake wakati msimu ukiwa unaendelea. Kwa hiyo alifanya kazi ngumu kidogo, lakini kadri siku zinavyokwenda nadhani anaifahamu timu yake. Binafsi sioni sababu za kiufundi ambazo unaweza kusema labda za kumfanya aondolewe kwenye kikosi. Labda ni hizo sababu nyingine unazozisema ambazo mara nyingi sisi huwa hatuzijui ukweli wake, kwa sababu walio ndani labda ndio wanakuwa na nafasi kubwa ya kujua ukweli wake.
hatuzifahamu.
Lakini kwa sababu za uwanjani Priska, Binafsi sioni sababu za msingi za kufikiria kumuondoa. Ni vizuri kusubiri sababu za msingi zitokee kuliko kujaribu kufanya maamuzi ambayo wakati mwingine baadaye yanakuja kusababisha ujutie endapo utapata mtu ambaye si sahihi.
Tumalize na kitendo kilichoonyeshwa na mchezaji wa Yanga Bernard Morrison, ambaye pengine unaweza ukatumia kauli ya kwamba ameendelea kudhihirisha utovu wake wa kinidhamu. Wakati anaondolewa mwalimu anamfanyia mabadiliko. Tunafahamu ukifanyia mabadiliko ni lazima uende kukaa benchi ambako wenzako wamekaa. Lakini kama mchezaji aliongoza moja kwa moja kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na hata pale mwamuzi wa akiba alipokuwa anajaribu kumwasa asitoke nje na kumzuia, mchezaji huyo alionyesha kudharau na kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Sasa kabla ya kulijibu hilo, nakumbushwa hapa na mdau mmoja anaitwa Emmanuel Daudi Priska, ananiambia kuhusu mkataba wa Sven kwamba unaisha yani mwishoni mwa huu msimu mkataba wake utakuwa unakwisha.
Sawa. Unamalizika.
Kwa hiyo maana yake sasa inawezekana ikawa sababu ya yeye kuondoka, labda kama mkataba ukiisha wasipokubaliana kuongeza mkataba mwingine, inaweza ikawa ni sababu ambayo inatoa haki za yeye kuondoka, lakini sifikiri kama ni sababu za kiufundi. Lakini sasa tukirudi kwenye hoja ya Morrison, nadhani ametuonyesha sasa dhahiri ni kwa sababu gani alishindwa kucheza soka Afrika ya Kusini na kuja kwenye nchi kama Tanzania. Kwa sababu ukiangalia kwa talent, kipaji ambacho Morrison amejaribu kukionyesha si tu kwa Tanzania, tangu akiwa anacheza katika ligi ya South Africa, unagundua kwamba hakuwa mchezaji wa kiwango cha kawaida. Alikuwa ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini haya matukio ambayo yanajaribu kufuatana kadri siku zinavyokwenda, nadhani yanatuonyesha sababu iliyomtoa South Africa na kumfanya aonekane ameshindwa kucheza soka kule ni nidhamu, hakuna kitu kingine, kwa sababu haya matukio yamefuatana. Tunakumbuka wiki chache zilizopita kulikuwa kuna hali ya sintofahamu baina yake na uongozi wa klabu ya Yanga kutokana na sababu za kinidhamu, lakini leo kitendo alichokifanya, hakuwa katika kiwango bora, amefanyiwa substitution ya kiufundi ambayo mwalimu alimuona kwamba hakuwa katika hali nzuri, lakini anatolewa, analazimisha kuondoka mpaka nje yani anaondoka kabisa uwanjani na kuingia vyumbani, kitu ambacho kiukweli binafsi naona hakuwa fair kwa sababu hakucheza vizuri. Alau basi uwe una sababu kwamba unasema mbona nilikuwa katika hali nzuri.
Una sababu.
Yeye mwenyewe alijiona kwamba hayuko katika hali nzuri ya kimchezo na akajikuta hakutoa kile ambacho watu walikitarajia, na mwalimu akaamua kumfanyia mabadiliko. Kwa hiyo Morrison ametuonyesha sababu za yeye kwa nini alishindwa kucheza soka katika ligi ambazo ni shindani zaidi ya Tanzania, kwa sababu nidhamu yake ni ndogo. Na pengine mara nyingi huwa tunasema tunapaswa kupata wachezaji mapro ambao watakuja kuwafunza kitu wachezaji wetu ili waweze kujifunza kitu, lakini kwa Morrison binafsi sioni kama kuna ziada ambayo anakuja kuwafundisha wachezaji wetu, hasa kwenye kesi ya professionalism.
Labda akienda kwenye timu inayotajwa kumchukua Tanzania msimu ujao anaweza kabadilika.
Tabia ni kama ngozi ya mwili, Priska. Sio kitu rahisi kusema kwamba unaweza tu kutoka sehemu moja ukaenda nyingine basi ukawa wewe ni mwingine. Haiwagi hivyo tu. Nitakupa mfano. Kusema ukweli, nampa sana credit mtu kama Meddie Kagere kwenye kesi ya professionalism. Top scorer wa msimu uliopita, msimu huu anaongoza kwa idadi ya magoli kwenye ligi. Angalia namna anavyofanyiwa muda mwingi sasa hivi anaonekana kama ni mchezaji ambaye hana nafasi ya kuanza mara nyingi kwenye kikosi cha Simba kutokana na kutetereka kwa fomu yake. Mechi kama ya leo, mechi kubwa, mechi nzito, ameanzia benchi, lakini unaona kwamba ni mtu ambaye yuko very professional, anafanya kazi yake effective kabisa. Anapopewa hata dakika 5 anafanya kile ambacho ameagizwa kwenda kufanya na husikii malalamiko yoyote ya nje. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao anajaribu kuishi kwa mfano wa wachezaji professional wanavyotakiwa kuishi. Lakini kwa Morrison binafsi sikufurahishwa na kile ambacho alikifanya.
Na nikukumbushe tu mkataba wake wa awali wa miezi 6 na Yanga unamalizika tarehe 14 ya mwezi huu. Ule mkataba wa awali kabla ya ule ambao tuliambiwa alisaini mwingine wa miaka 2 ambao sasa hivi tunavyozungumza shauri lake liko kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambapo shauri lenyewe linaendelea kunguruma. Bado kamati haijatuambia nini hatima ya Morrison ndani ya Yanga. Mchezaji anasema hana mkataba na klabu inasema ina mkataba. Mkataba wake wa awali unaisha tarehe 14 mwezi huu, kesho kutwa.
Sasa hizo sasa ni changamoto. Huku kuna mgogoro, na mbaya zaidi, unajua najaribu kujiuliza, hata kama kuna club imekuhakikishia kwamba inakuhitaji, itakupa maisha, au pengine mshafanya makubaliano ya awali, pengine iko hivyo. Hata kama iko hivyo, sidhani kama ni sababu tosha ya kuishi nje Ya maadili ya kazi yako yanavyohitaji. Sidhani kama inaweza ikawa ni sababu tosha, na sidhani kama ni picha nzuri hata kwa mtu mpya ambaye anahitaji huduma yako. Nadhani kwa kweli amepotoka Morrison.
Na baada ya mchezo huu wa leo wa nusu fainali ya pili, shirikisho la soka Tanzania limetangaza kwamba mchezo wa fainali ya kombe hilo utafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Tarehe 2 ya mwezi wa 8 ni Simba dhidi ya Namungo, mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa haraka sana tukimbie kule mkoani Lindi ambako michuano ya sita bora ligi ya daraja la pili iliyokuwa inaendelea katika kituo cha Ruangwa Lindi imemalizika kwa timu ya Fountain Gate kuchukua kombe baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kitayosce. Huna